E bana, exclusive interview na brother wetu ambaye sasa hivi amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wakisema kwamba jamaa inakuwaje tena, watu wanajiuliza maswali mengi, lakini leo nimemtafuta ili tupate mawili matatu kutokana na vile vitu ambavyo vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje
Kama kawa tu.
bana? Nataka tuanze kwanza kwenye kazi yako. Tumekuona kwenye swala la comedian, ila mara nyingi tuna wafahamu watu baada tu ya kuja kwenye ustaa, lakini hatufahamu background yake. Hivi Kitenge kabla hajaanza kuigiza alikuwa anafanya nini?
Kwanza nilikuwa najishughulisha na mziki, nilikuwa napenda tu sana kuimba, nilikuwa nakaa mwenyewe na produce mziki. Ikafika kipindi nikaweza kumaster vizuri production ya mziki, nikawa na produce marafiki zangu, mimi mwenyewe nikawa naimba kitambo hiyo. Nilikuwa napenda tu masuala ya uburudishaji. Lakini sana sana nilikuwa niko busy shule, sababu nilikuwa nasoma, nilisoma O level Morogoro Sekondari, nikahamia Kahama, then nikatoka hapo nikaenda Uganda, nikasoma form 5 na form 6, nilivyorudi nikawa nasoma sheria. Kwa hiyo nimemaliza diploma ni degree ya sheria na sharia. Diploma nilisoma Jordan University, degree nikasoma Muslim University Morogoro. Kwa hiyo nilisoma sheria na sharia. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa niko busy na shule sana kidogo, lakini nilipenda comedy tu ya muda.
Kwa hiyo tukisema kwamba likitokea jambo la kisheria hapa, sheria imelala.
Kabisa nina degree. Nilifanya diploma kwanza, then nikamaliza diploma nikaunganisha nikachukua degree ya sheria na sharia. Sio sheria peke yake, ni sheria na sharia. Common law and Islamic law. Yeah.
Labda nataka nizungumzie swala la wewe na Ebitoke. Tunafahamu tu kwamba ni mtu na dada yake, ni kweli au mbele ya kamera tu?
Hapana, sio mbele ya kamera tu. Ebitoke ni dada yangu ndio. Ebitoke ni mtoto wa mama mkubwa. Mama yake ni mkubwa, mama yangu mimi ni mdogo. Yes. Damu moja na Ebitoke.
Sasa hivi kuna swala hili la uchawa.
Ndio.
Watu wengi wanazungumzia sana, na wewe moja ya mtu ambaye umezungumzia pia.
Ndio.
Tuanzie kwako wewe. Hivi inaweza ikaja siku Kitenge ana pesa akawa na chawa?
Chawa ni watu tu wanaamua kwamba mimi sasa nikawe chawa wa fulani. Yaani hao wapo wanaamua na wana sababu zao ambazo zinasababisha wakawe machawa. Yes, na ndio ambao machawa ambao tunawaona hawa wana sababu zao na ndio maana mpaka wamekuwa hivyo. Yeah.
Kwa hiyo wakija kwako utawapokea.
Mimi nitaangalia. Kwanza asije kama chawa, aje kama mtu mwenye impact kwenye maisha yangu. Unajua siku zote unapokuwa na kitu watu wanakuwa wengi, wanakuja. Wanakuja watu wazuri na watu wabaya. Ukiwa na pesa nyingi watu watakuja wengi, wengine watataka muitumie hiyo pesa, wengine watataka wakusaidie uende kuimultiply, ambao ni watu wachache sana. Ila wengi wanakuja kwako watumie ile pesa. Yeah.
Labda pia kwenye mabodyguard, ukiwa na pesa labda tutakuona na mabodyguard pia.
Sometimes unahitaji ulinzi. Kwa mfano kama sasa hivi mimi ninachokiomba kwa sasa hivi, kwa hizi clip ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii za H Baba, sijui Babalevo, kiukweli mimi nahitaji Diamond Platnumz anipatie ulinzi. Hicho ndo ninachohitaji. Sihitaji pesa, sihitaji sijui kitu gani, sihitaji kazi, nahitaji ulinzi. Diamond, Simba, Dangote, Chibu anipatie ulinzi tu. Yeah, kwa sababu mimi ni die hard fan na mimi ndio na kila siku nikilala nikiamka namuombea mema yake, na ndio maana kila siku ninaongea. Diamond ndo msanii namba 1 hapa Tanzania. Kwa hivyo watu wanakuwa wananiattack sana. Kwa hiyo nakuwa naogopa hata kutembea mitandaoni, kutembea mitaani, wakina H Baba au mara wananivizia kitu kama hivyo.
Labda baada ya kufanya ile interview ya kumsema Babalevo na H Baba, kati ya watu wawili nani ambaye labda amekutafuta na kukupiga mkwara na nini?
Kwanza kunitafuta kuniambia kwamba umefanya kitu ambacho tujakipenda, hawawezi kufanya hivyo kwa sababu nimeongea ukweli. Huwezi kwenda kumpiga biti mtu ambaye kaongea ukweli alafu hanijui mimi nani. That's why, unaona? Lakini watu wamekuwa wakiongea, wakicomment, wakisema kwamba yes umeongea. Hii ni kitu ambayo ilikuwa katika vichwa vya watu na mioyo ya watu. Walikuwa wanatafuta msemaji nani awasemee. Sasa mimi ndio nimejitoa na wasemea hawa watu kwamba hutakiwi kufanya 1 2 3 4. Hii jamii sisi ni hii dunia kwanza si yetu. Tumekuja hapa wote tuishi kwa amani, tuwe kitu kimoja. Huwezi kutoka ukaenda kuanza kumtukana tu mtu from nowhere. Unaona? Yeah.
Tuliona pia Babalevo alivuka mipaka kipindi kile, akaanza kusema kwamba anataka kumzalia Diamond. Kwa upande wako ile swala ulichukuliaje pia?
Mimi niliona ni kitu cha ajabu sana. Yaani alikuwa anatakiwa kufanya mtu mwingine sana. Yaani ingekuwa anatakiwa kufanya mtu mwingine ambaye ni tofauti sana na uhusika, kama niseme ni personality ya Babalevo. Tofauti kabisa. Kwa alivyoongea vile mimi kwanza nikajiuliza, is it comedy, is it what? Kwa sababu Babalevo sio comedian. Sio mchekeshaji. Ni mropokaji tu fulani, si mchekeshaji. Yeah.
Labda tuzungumzie pia kwenye swala la Diamond Platnumz. Diamond amekuwa ni namba moja kama kwa maelezo yako unavyosema namba moja. Labda namba mbili, namba tatu tunampa nani?
Zuchu.
Yupo.
Kwani Rayvanny hujamuona lakini?
Ndio hiyo Rayvanny anaingia pale kwenye tatu pale, alafu kuna wengine wanakuja wanaingia tena pale, wapo wasanii wengi. Kuna kina Stamina. Kwa nini tuseme wa kuimba siku zote? Wapo mpaka wa kuchana, unaona? Kina Bele 9. Hivyo yani pale namba 3 wameshare wengine wote, lakini namba 1 ni Diamond. Namba 2 tunasema Zuchu kwa sababu tunatakiwa tu tuna balance. Hatuwezi kuwapa kipaumbele siku zote wanaume, lazima na wanawake pia. That's why kama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu asingepata nafasi kipindi kile katika nyadhifa ndogo ndogo alizoanza kuzipata zamani kipindi hicho, sasa hivi asingekuwa rais. Kwa hiyo walimuona wakampa nafasi, lakini future yake ndio kaja kuwa bright. Leo hii amekuwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwanamke naye pia ana nafasi katika jamii, anatakiwa apewe nafasi.
Labda tuzungumzie pia hapo kwenye namba 2 yako Zuchu. Zuchu amekuwa amepokelewa vizuri na amevunja rekodi mbalimbali.
Na anajua kuimba.
Labda nikikupa dakika 2 tu za kumzungumzia vizuri Zuchu.
Ndio. Zuchu kwanza ni msanii mzuri. Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Unajua kuna mwanamuziki, kuna mwimbaji, kuna nini. Zuchu ana vocal nzuri, ni vocalist mzuri, unajua. Alafu Zuchu amekulia katika mazingira na maisha ya sanaa ya muziki. Mama ni mwanamuziki nguli, mama mzazi wa Zuchu ni mwanamuziki nguli toka kipindi hicho. Na ni mshabiki hata wa wazazi wangu. Mama yangu kwa namsikia anaimba nyimbo za Dija Kopa hivyo. Kwa hiyo Zuchu amekuwa tokea mdogo mpaka sasa. Kwa hiyo kipaji kiko damuni. Zuchu ni msanii mzuri na namuona mbali, na muda si mrefu Zuchu hatakuwa katika hii anga ya Tanzania. Yaani ni kimataifa zaidi. Yes. Yaani ameintroducewa na siku chache lakini sasa hivi yuko hapa. Yeah.
Lakini pia Zuchu amewapita wasanii kama Mbosso, kama Lavalava kwenye Darini.
Ndio Harmonize pia.
Labda kwa nini Harmonize amepitwa na Zuchu?
Si utofauti tu. Utofauti kwamba Zuchu anajua sana kuzidi.
Harmonize pia anajua.
Sawa anajua lakini hawezi kumfikia. Sasa nimesema kuna stages, hamwezi kuwa wote namba moja. Hamwezi kuwa wote namba moja. Na alichokifanya Harmonize, that's why alivyotokaga Wasafi, ile kitu iliniuma sana kwa sababu hakuwa tayari amefika. Harmonize hakuwa tayari amefika. Eti leo hii unampambanisha Harmonize na Diamond. Haiwezekani. Sawa sawa, ndio maana nilisema Harmonize bado underground kwa sababu gani? Mtu akikwambia wewe ni mfupi, muulize umenilinganisha na nani? Unaona? Kwa hiyo Harmonize huwezi kumsimamisha na Diamond. Bado ana safari nyingi, safari ndefu ya kufika pale. Angebakia kukaa WCB, angegrow sana na angetoka angefanya maisha yake. Lakini Zuchu umeona? Harmonize na Zuchu nani ameanza kutambulishwa? Si Harmonize ndo alianza. Sasa hivi unamweka Zuchu huyu hapo, ukimweka Harmonize unawaona hawa hapa, Zuchu unamuona huyu huko anaenda. Sasa je, Harmonize angeendelea kukaa muda mrefu mpaka leo angekuwa WCB?
Labda pia Harmonize amefungua lebo yake ya Kondegang, ana wasanii wake, na kipindi Zuchu anatambulishwa akamtambulisha Ibraah pia. Labda kwa upande wako ile ulitafsiri vipi? Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize kama anataka kutembelea kiki ya Wasafi, lakini pia wanataka kutengeneza bifu ya ndani kwa ndani.
Kinachomsumbua Harmonize anakuzwa na maneno ya watu hapa nje kwamba wewe tayari umefika, tayari umekuwa, unaweza ukafanya kama yule alivyofanya. Hilo ni tatizo. That's why amewachukua watoto wa Kings Music wako pale. Wale watoto wa Alikiba amewachukua wako pale. Sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Hawaonekani. Kwa hiyo ushauri wangu mimi pia Harmonize awarelease wale watoto, awaache warudi walikotoka ama waende wakatafute management nyingine, kwa sababu yeye hajafika, anachukua ambao hawajafika zaidi. Umeshanielewa? Ndio sawa sana swala la H Baba hilo hilo. H Baba anataka kurudi kwenye muziki, anataka kutoka, anakwenda kwa Harmonize. Harmonize hana mtu aliyemtoa, akamtoa nani? Hana mtu aliyemtoa, akamtoa. Ndio H Baba aje atoke pale. Sana sana H Baba akae na Diamond chini amwambie, bro, unaandikaje? Nataka na mimi niandike kama wewe ili hao Watanzania wanipende. Yeah. Kwa Diamond anatumia uchawi, anaandika, ndio maana wanapenda nyimbo zake. Ndio hivyo.
Lakini watu wanasema kwamba Diamond bwana anatumia nguvu ya wasanii hawa ambao wanawaongoza kujipandisha yeye pia.
Na hao wasanii wanatumia nguvu ya nani kupanda?
Kwa ni kwamba kila mtu anachukua asilimia zake.
Mkubwa mkubwa tu. Yaani mkubwa mkubwa tu. Wewe online media yako isingekuwa kubwa, mimi ningeonekana kwa watu hawa hapa. Hey, si hawa hapa wananiona leo mimi kupitia hapa. Ina maana wewe mkubwa, mtu mwenye mkubwa, ukubwa apewe ukubwa wake. Hivyo.
Lakini pia jana tuliona swala la nani, nimesahau jina sasa. Nani yule aliyofika yule? Achana nalo, nitakumbuka mbele. Lakini pia tukizungumzia hapo hapo kwa Diamond Platnumz, tumeona juzi swala la mama yake limekuwa watu wakiongelea sana kwamba mama mjamzito, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sio maadili mazuri kwamba mama yake Diamond sasa hivi kuwa na ujauzito. Kwa upande wako kama ni kweli sasa tunaizungumziaje?
Hao si watu wa Insta. Watu wa Insta watakupangia kula, kulala, kuvaa nguo, udeti na nani. Kwa ni comment za kawaida. Unaweza ukatoka na shati ukakwambia no, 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 usibadilishe, usivae hilo, kavae lile la juzi ule posti. Yaani hao watu wa Insta ndio walivyo. Mimi sidhani kama kweli ni ina make sense eti ukatoka uende ukamwambie mama fulani asizae au azae. Hiyo ni uchizi. Kwa hiyo mama Dangote ana maisha yake binafsi. Kwani yeye sio mwanamke? Ni mwanamke. Mwacheni azae jamani, mama tupigie mapacha mama yetu jamani, basi leta kina Dangote wengine. Kwani kuna kosa? Hakuna kosa. Mimi sioni cha ajabu. Ah, basi hata kama ni kweli hakuna cha ajabu. Au hata kama ni uongo. Kwa sababu watu hawataki kudili na maisha ya mtu. Mama kawaleteni msanii mzuri anaimba. Shabikieni, chezeni mziki, basi maisha hii. Sasa sio kuingia ingia kuchokonoa vitu vingine ambavyo havipo.
Mama amekuwa akizungumziwa sana vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu ambacho anakifanya watu wanasema kwamba huyu mama anatakiwa akae nyumbani kama vile mama yake Alikiba ambavyo yanaishi. Kwa upande wako pia una nini la kuongea kwenye swala hili?
Ah, kila mtu ana interest zake. Kama Mama Dangote anapenda kujiposti yeye mwenyewe ni yeye, Mama Alikiba hawezi kujiposti yeye mwenyewe. Kila mtu ana interest zake. Kwa hiyo watu wasimpangie, ndio anasema watu wa wabongo wa Instagram wanapenda kumpangia mtu maisha. Yaani yule amelala, mbongo Instagram kalala nyumbani kwake, ameshika simu anakuambia wewe sasa vua hilo shati, vaa lingine. Yeye amelala. Unaona? Ah. Kwa hiyo watu tu, hizo ni comment za watu. Kila mtu ana interest zake. Mama kama anataka kuchati si achati tu.
Kwa upande wako wewe unawishi mama azae mapacha?
Ah, tena tuletee makina Dangote wawili hata watatu, hata mapacha sita au mapacha watatu. Alete tu. Jamani, si mwanamke ameumbiwa hicho kuzaa.